Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibu tena mtazamaji kwenye GG Podcast, Maisha ni Hadithi, nami naitwa Muhammad Ghassani. Baada ya vipande ni mojawapo kati ya vipande vya uhakiki wa kazi ya Ali Saleh Albato, mwandishi huyu wa kazi za fasihi na mwandishi wa habari pia, mwanasheria, mwanasiasa, zote ni katika miongoni mwa vipaji na vipawa vyake na kazi zake ambazo amezifanya na anazifanya mpaka sasa. Ali Saleh aliandika Jumba Maro, mkusanyo wa hadithi fupi fupi, na nilitoa miongoni mwa kazi ambazo au, miongoni mwa mambo ambayo niliyafanya ni kwamba alinialika kuwazungumza kitu kuhusu kazi yake hii ya Jumba Maro nchini Zanzibar, visiwani Zanzibar, tarehe 24 Septemba mwaka 2005. Mwezi Disemba mwaka huo huo alifanya uzinduzi wa kitabu hiki hiki, lakini katika makao makuu wakati huo ya nchi Dar es Salaam, au tuseme makao makuu ya kiuchumi ya Tanzania, Dar es Salaam. Na katika uwanja, katika ukumbi samahani wa habari Maelezo, alinitaka tena nikazungumze chochote kuhusu kazi yake hii, na mara hii nikazungumzia mahsusi kabisa kuhusu kazi nzima ilivyo, na hapa nitasoma kama ambacho nilikizungumza siku hiyo katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo Dar es Salaam. Kazi hii inaitwa Jumba Maro, mkusanyiko wa hadithi fupi fupi 12 na mashairi yenye idadi hiyo hiyo. Katika yaliyomo, hadithi hizi zimeorodheshwa kwa mfuatano wa kwanza: Bi Sakina, Msafiri, Kutaradadi, Utamu wa Wazimu, Kisa Mkasa, Bwana Uwezo, Nyuma ya Pazia, Jumba Maro, Kigego, Vimbizi, Karamu na Gizani. Mashairi pia yametangulizwa kwa kila hadithi kwa mfuatano wa Himaya Zao, Hakika ya Safari, Hangaiko, Huna Moyo Huo, Uso kwa Uso, Hakika ya Mambo, Usiulize Sababu, Mlevi Atapoleuka, Mdomo Mzito, Kesho ni ya Madhulumu, Mjumbe Kaemewa, Giza Nuruni, Nuru Gizani. Hiyo ndivyo ambavyo inaonekana katika ukurasa wa herufi za Kirumi namba 3 kwenye kitabu cha Jumba Maro. Kwa hivyo ni sawa kusema kwamba Ali Saleh hakuwasilisha kwetu kitabu tu cha hadithi fupi fupi, lakini pia ni aina fulani ya diwani ya ushairi au mchanganyiko wa vyote viwili. Kifani, utangulizaji huu wa ushairi kabla ya hadithi umeipamba kazi yenyewe na kuipa upekee katika historia ya uandishi wa fasihi ya Kiswahili, na kusudia kwamba fasihi ambayo hutumia lugha ya Kiswahili kuzungumzia maisha ya Mswahili. Kwa hakika hata katika waandishi wa fasihi za lugha nyingine si wengi sana ambao wamewahi kujitokeza na mbinu hii. Kwa wingi miongoni mwa ambao nakumbuka kazi zao ni Ngugi wa Thiong'o, ambaye kawaida huwa anaanza na aya za Biblia, kwa mfano kama ilivyo katika The River Between. Katika Kiswahili kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba Ali Saleh anaweza akawa ndiyo mwandishi wa mwanzo nayemkumbuka kutumia mbinu hii ya kuchanganya ushairi na hadithi. Nakubali kwamba inawezekana sina kumbukumbu nzuri, na ikiwa kuna mtu ambaye ana masahihisho kwamba kuna wengine ambao kabla mwaka 2005 walifanya hivyo, basi nitakubali kusahihishwa. Lakini utangulizaji huu wa ushairi haukubakia tu kwamba ni urembo wa kufurahisha macho ya msomaji wa kazi hii, lakini umekwenda mbele zaidi na kuwa kisaidizi chake cha kuifahamu hadithi ambayo inafuatia kipande hicho cha ushairi. Vipande vya ushairi vilivyotangulizwa kabla ya kila hadithi vinasimama kama ufupisho wa hadithi yenyewe, na katika baadhi ya mifano vinakuwa kama changamoto kwa msomaji linalomsisimua agundue majibu ambayo huenda akayakuta katika hadithi yenyewe. Katika ukurasa wa 39 kwa mfano, kuna ushairi Uso kwa Uso ambao inaitangulia hadithi ya Kisa Mkasa. Kipande cha mwisho cha ushairi huu kinasisimua namna hii: na siku ayami kupita, mmoja akikataa kusamehe, mwingine akidhani ndiyo yamekwisha kabisa. Lo, kumbe inawezekana kukutana, ama kweli vilima kwa vilima, nani angedhani uso kwa uso vingekuwa. Ukisoma hadithi yenyewe ya Kisa Mkasa utakuta kuwa ni simulizi ya kulipiziana baina ya watendwa na mtenda, visasi vya unyumba ambavyo vinaishia kuvunja heshima na stara ya ndoa ya Zaharani.
Ndivyo pia unavyobashiri ushairi wenyewe kwamba maisha ni mzunguko na wanadamu ni waja kwenenda, kwamba kuna siku moja wale waliotendana na kukimbiana watakuja kuonana na kutazamana uso kwa uso, lakini uso mmoja utakuwa unaangalia chini kwa haya na kujishuku, lo, kumbe angali hai huyo mtu, na uso mwingine utakuwa unaangalia kwa sutu na udadisi, ukisema kwani we si mbaya wangu vile. Kwa wenye uweledi wa sanaa ya ushairi watakubaliana nami kuwa katika baadhi ya sehemu Ali Saleh amevipa vipande hivi vya ushairi kiwango kikubwa zaidi cha tafkira kuliko hadithi yenyewe. Angalia kwa mfano hadithi ya Msafiri ukurasa wa 10 ambayo nilizungumzia katika podcast iliyopita, ambayo inatanguliwa na ushairi Hakika ya Safari, ambao ushairi wenyewe unasomeka hivi: Safari hakika ni safari, moyo wako kujuburi, siri uiweke kuwa siri, kushindwa katu usikukiri. Ujihimu kila mara uongozwe na yako ghera, lisiwepo la kukukera hadi kutimu dhamira. Hatua yako ya kwanza mwisho ni kuimaliza nchi yako maliwaza, hilo hakika timiza. Dhati ya shairi hili ni kumtia, au dhati ya ushairi huu, kwa hakika ni muundo utenzi, ni kumtia moyo msafiri kwamba aiandame njia hadi awasili katika nchi yake iitwayo Maliwaza. Lakini katika hadithi yenyewe Bwana Saidi, kwa maana ya huyo msafiri mwenyewe, anashindwa kuinua mguu hapa na hapo, maana ndoto ambazo ameoteshwa na mwandishi zinambainishia kuwa akutaka kwenda hakwendeki. Ukiacha mtindo huu wa kuitangulizia kila hadithi kipande cha ushairi, kazi hii inaweza pia kutukuzwa kwa matumizi yake ya lugha na uumbaji wa husika. Haitoshi tu kusema kuwa kimetumika Kiswahili fasaha, bali pia kimetumika kama kinavyotakiwa kitumike. Haitoshi tu kusema kuwa muna wahusika wa kila aina, bali pia muna wahusika halisi katika maisha. Ali Saleh amejitahidi kuteua maneno yake na kumpa kila mhusika lugha, mavazi na vitendo kwa mujibu wa nafasi aliyokusudia kuiwakilisha. Hebu msikilize Vituko kwa mfano katika hadithi ya Jumba Maro yenyewe, ambaye mwandishi anasema kuwa huwa anatumia mwamvuli wake wa ulevi kuwapasha wale wote waliomtenda, wakiwemo waliomkamata, waliomchongea, waliomshitaki na waliomtesa. Msikilize hapa akisema katika kurasa 65 huyo Vituko. Ati wanasema nimeripua bomu. Ati mimi Vituko naweza kulipata bomu? Kwa kweli hasa mie Vituko nilipate bomu, basi sipajui kweli pa kwenda kulitupa, nikalitie kwenye kile kibanda cha kufugwa mabata na kuku ambao kwa vyote watachinjwa tu. Huyo ni Vituko. Vituko ni mtu wa vituko kweli kweli. Mtaa mzima huwatukana usiku, asubuhi akawaamkia. Anaishi katika vituko, maana Jumba Maro lenyewe limejaa vituko. Kwa wale ambao wanaojua Mji Mkongwe upande huu wa Vikokotoni, wanalijua Jumba Maro lilipo. Bahati nzuri ni kwamba mimi binafsi niliwahi kuishi jirani na jumba hilo katika mtaa wa Mtendeni mjini Unguja, na nilikuwa sehemu ya yatokeayo hapo kwa mwaka mzima, takribani miaka 10 iliyopita. Leo hii nikizungumza na kusudia karibuni takribani miaka 28 nadhani iliyopita, ama pengine 20 na kitu hivi. Mfumo wa vituko vya maisha ni wa vituko vitupu. Mfumo wa vituko wa maisha ni wa vituko vitupu. Maana kwa mfano, siku aliyotolewa jela tu, breki yake ya kwanza aliifunga kwa muuza pombe, ambako alipasha kabla hajawashukia mtaani. Na anachosema pia ni vituko vitupu, lakini huwa kiko fasaha na ujumbe mweupe. Katika matumizi ya lugha kama pia zamani, katika matumizi ya lugha kuna pia utamu wa kuibua picha kutokana na upangaji wa maneno. Kwa mfano, katika hadithi Bwana Uwezo kuna mpangilio huu wa maneno. Iko siku anapoamka tu, hii ni katika ukurasa wa 50. Iko siku anapoamka tu Bwana Uwezo na kujisikia, basi huuita upepo ofisini kwake, kimya kimya, ndani kwa ndani. Chemba hiyo ikitoka, limezuka jambo. Upepo ukaonekana unatekeleza amri. Nyumba zikachukuliwa, seuze vibanda, nguo zikavuliwa, seuze kupeperushwa, watu wakawa nje, wakawa uchi. Ujengaji huu wa taswira unatusaidia kutupa mantiki ya uhusika wa akina Bwana Uwezo, upepo, Jua na mvua, ambao wote ni wahusika katika hadithi hii. Ni utiaji chumvi wenye lengo la kuibua maana ndani ya maana, unaofanya upepo uwe zaidi ya upepo na jua liwe zaidi ya jua. Ni bahati mbaya kwamba hatuna muda wa kutosha hivi leo kuweza kukichambua kila kipengele cha fani katika hadhara hii, lakini itoshe tu kusema kwamba Jumba Maro kwa hakika ni kazi iliyopikwa ikapikika kifani. Ni kazi inayomfanya msomaji ambaye ni Mswahili aihisi hasa ile fahari ya kuwa Mswahili. Basi naomba tukomee hapo kwa sasa katika upande wa fani na tugeukie kidogo katika maudhui. Kutokana na ukweli kwamba hii si riwaya yenye hadithi moja tu refu, bali ni mkusanyiko wa hadithi nyingi fupi fupi, basi nitachambua moja tu kati ya hadithi hizi 12 za Jumba Maro, nikiamini kuwa kwa kufanya hivyo sitokuwa nimemdhulumu mwandishi, bali nitakuwa nimeisaidia hadhira kuona undani wa jumba lote kwa kupitia hadithi hii moja. Hadithi niliyoichagua ni Karamu, inayopatikana katika ukurasa wa 90 wa kitabu hiki. Kama zilivyo nyingine, hadithi hii nayo inaanza na ushairi ulioitwa Mjumbe Kaemewa, ambao unasimulia masaibu yaliyompata mjumbe aliyetumia kalamu yake kuandika mambo ambayo aliamini kuwa ni ya kweli kwa kusudi la kuwafanya watu wake waelewe kile hasa kinachotokea, lakini kumbe hakujua kuwa kufanya hivyo alikuwa anakosana na wakubwa. Matokeo yake mjumbe huyu akaadhibiwa kwa kuwekwa jela na kukatwa kidomodomo chake. Kwetu Zanzibar kulikuwa na mjumbe kama huyu ambaye naye aliamini kuwa kwa kuandika ukweli alikuwa anaisaidia jamii yake kufahamu mambo na hivyo kuifanya isimamie ukweli siku zote zilizobakia katika maisha yao. Lakini naye pia alikuwa na wakera wakubwa. Matokeo yake akawa ni yale yale yaliyompata mjumbe huyu wa Jumba Maro. Mjumbe aliyekuwepo Zanzibar alikuwa ni gazeti, aliitwa Dira Zanzibar. Gazeti hili lilikuwa limejitolea kuandika na kuchambua ukweli kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, kiuchumi na kisiasa ambayo yalihusu hatima ya Zanzibar. Lakini kwa sababu iliandika yale ambayo hayakuwa yamezoeleka kuandikwa na kusomwa katika magazeti, kwa hakika Zanzibar mpaka leo ina gazeti moja tu na la serikali. Lakini kwa hivyo jambo hili halikuwafurahisha mabwana wa Zanzibar, na matokeo yake ni kuwa liliandamwa hadi likafungiwa moja kwa moja, huku wahusika wake wakitangazwa kwamba si raia wa nchi hii. Hapa nilikuwa namzungumzia mzee wangu marehemu sasa Bwana Ali Nabwa, ambaye aligeuzwa kuwa mkimbizi katika nchi ya babu zake na bibi zake, na huzuni iliyoje kwamba hata alipokuwa anakiwekea utangulizi kitabu hicho cha Jumba Maro tunachokichambua hapa, alilazimika kusaini kama TX, yani mfanyakazi kutoka nje ya nchi. Mjumbe kaemewa. Baada ya ushairi huo kuifungua hadithi hii, mwandishi ameanza Karamu ya Jumba Maro kwa kitendawili cha kuingia nyoka katika chumba cha Bwana Tajiri, ambacho kwa namna kilivyojengwa hakukuwa na uwezekano wowote wa kawaida wa nyoka huyo kufika huko. Kuingia kwa nyoka huyo kulimshitua sana Bwana Tajiri kiasi cha kwamba alimvua kazi nokoa wake mkuu, kwa kuwa uchunguzi wa barza aliyoiunda kuchunguza mkasa wenyewe ulibaini kuwa nokoa huyo, samahani, ulibaini kuwa nyoka huyo aliingia kwa uzembe wa nokoa. Tafrani ya kuingia kwa nyoka kwenye chumba cha Bwana Tajiri ndiyo inayotuunganisha na kiini cha hadithi yenyewe, kwamba sio tu kuwa Bwana Tajiri alikuwa akimwogopa nyoka huyu binafsi, bali pia alikuwa amekusudia kupika karamu kubwa na kualika watu wazima wote wa mji kuja kula kwake katika kasri lake. Kujitokeza kwa habari hii, kwa hivyo, kungelisababisha watu wengi kusita kuja katika karamu hiyo kwa kuhofia usalama wao kwa upande mmoja, na pia kuwapa picha halisi kwamba naye Bwana Tajiri ni mwoga na kwamba kwake kuna penyeka kwa upande mwingine. Na fahari ya Bwana Tajiri ni kuwa watu wote kabisa washiriki katika karamu yake, wale wanywe kwa fadhila zake, unasema ukurasa wa 92 wa kitabu hiki, bila ya kuushuku uoga wake na ugoigoi wa himaya yake aliyonayo. Mwandishi anatuonyesha kuwa hata hivyo Bwana Tajiri si mtu wa fadhila kiasi hicho, hana ukarimu jambo. Kupitia nong'ono za watu tunajifunza kuwa huyu ni mtu bakhili na mwenye tabia ya uchoyo mno kiasi cha kwamba hutia ndizi na dagaa katika mifuko yake ya suruali kuepuka asiombwe. Swali ambalo watu walikuwa wakijiuliza ni vipi Ni vipi angeliweza kuwakirimu watu wa mji mzima ikiwa ana ubakhili wa aina hii? Hatimaye karamu inapikwa na kuliwa, lakini kama ilivyohofiwa tangu mwanzo, ilikuwa na mapungufu kibao kiasi cha kwamba haikuwa halali hata kidogo kuita kwamba ilikuwa ni karamu ya mji, kwamba wengi wa watu ni wale waliokosa hata tonge moja ya biriani, huku wachache wakiwa wamekula zaidi ya sahani moja. Na hata hao waliopata kula hiyo karamu, wengi wao ni watoto na sio watu wazima wa mji kama ilivyokuwa imeahidiwa tangu mwanzo. Hawa watu wazima waliokoseshwa walikuwa wamekoseshwa katika mazingira ya kutatanisha na kusikitisha pia. Kwa mfano, mwandishi anatuambia kuwa kuna wengi waliokataliwa kuingia katika ukumbi wa dhifa kwa kuwa bawabu hakuzitambua kadi zao za mwaliko. Ati zilikuwa na rangi tofauti na kadi alizoagizwa kupokea. Kuna wengine walikuwa na kadi zenye rangi ndizo, lakini walikataliwa kuingia kwa kuwa herufi za majina yao ni tofauti na wanavyotamka. Katika ukurasa wa 93, bawabu anamuuliza mwenye kadi, mbona umeniambia jina lako ni Ahmedi na humu limeandikwa Ahmad? Mwenye kadi anajitetea kuwa siye aliandika kadi hiyo, bali ni karani wa Bwana Tajiri. Anasema kwamba hata yeye alimwambia na mapema karani huyo juu ya ukosoaji huo wa herufi moja kwenye jina lake, lakini karani akawa amemhakikishia Ahmed kwamba pasingelikuwa na tabu yoyote ile, siku ya karamu angelikula tu. Lakini leo hii bawabu anamwambia Ahmed, hutaramba karamu, saa ya kutazama makosa imekwisha. Kazi yangu ni kutazama kadi sahihi tu, asiyekuwa nayo haingii. Na kweli Ahmed na wenzio wa mfano wake hawakuruhusiwa kuingia kwenye ukumbi wa karamu. Kwa hali hii, watu wazima wengi wa mji wakakosa kula karamu iliyoandaliwa na Bwana Tajiri kwa ajili yao. Ilikuwa imeonekana kana kwamba huu ulikuwa ni mpango uliofanywa makusudi na Bwana Tajiri na wasaidizi wake, maana hata watu hawa walipolalamika kuwa wamekoseshwa karamu, hakuna mwenye mamlaka aliyewasikiliza. Hata shawishi mkuu ambaye ndiye aliyekabidhiwa jukumu la uandazi alipoambiwa kuhusu hilo, alipinga kwamba haiwezekani kuwe na watu waliokosa chakula ilhali biriani ilikuwa ya kupigia mbwa huko ndani. Watu walipomwapia kuwa wao hawajaramba kitu, aliwanuka viganja vyao. Alipoa ni kweli havinukii harufu yoyote ya machopochopo, akawaruka hapo hapo. Katika ukurasa wa 94 anasema, waongo hawa, wamekula kisha wameenda kunawa na wanataka kudanganya kula mara mbili. Masikini watu wazima wale wakasawajika kwa kuambiwa kuwa wanazua ili wajilie mara mbili mbili, ilhali hata hiyo mara moja hawakuipata. Hivyo ndivyo karamu Bwana Tajiri ilivyoishia. Kama kawaida yangu, nilitangulia na unitangulize kusema kwamba dhima ya mchambuzi au mhakiki wa kazi ya fasihi ni kuirejesha kazi kwa watu, yaani kuisaidia jamii kujisoma baina ya mistari ya msanii. Na hili ndilo ambalo nitalifanya sasa kwa kuwasaidia wenzangu kujiona walivyo kupitia mistari hii michache ya Ali Saleh kupitia hadithi hii ya Karamu. Mimi natokea Zanzibar kama alivyomwandisha Jumba Maro, na ni maoni yangu kwamba karamu hii aliyoiwasilisha Ali Saleh inaakisi moja kwa moja chaguzi zetu katika mfumo wa vyama vingi. Ninaamini pana mfanano mkubwa baina ya maandalizi, uendeshaji na matokeo ya uchaguzi ndani ya mfumo huo wa vyama vingi na karamu hii ya Bwana Tajiri ambayo kwa tafsiri yangu ni serikali ya chama tawala. Naamini pana mfanano mkubwa pia wa ule mkasa wa kuingia kwa nyoka katika chumba cha Bwana Tajiri na kuja kwa siasa za vyama vingi katika nchi ambazo zilijipenyeza bila ridhaa ya watawala. Siku zote watawala wamekuwa wakiogopa kuwa wapinzani wanahatarisha maslahi yao, kama vile Bwana Tajiri anavyoogopa kuwa nyoka angelimfichulia aibu zake za woga na ugoigoi. Kupitia mdomo wa Bwana Tajiri, serikali ya chama tawala inamkaripia mtu inayedhani kuwa amechangia kurudi kwa vyama vingi. Usinambie mie hapa habari ya nyoka katoka wapi. Mie nilikwambia naogopa nyoka. Nilikukabidhi kazi ya kuhakikisha nyoka sio tu hawaonekani, lakini pia wasikaribie nilipo, anasema katika ukurasa 91 Bwana Tajiri. Ukweli ni kuwa laiti serikali ya chama tawala ingelikuwa na uwezo wa kuzuia vyama vingi visije wakati huo, ingelifanya hivyo. Lakini kilichotokea ni kuwa wakati ulikuwa umeshafika na hakuna ambaye angelikinzana matakwa ya wakati, Kama vile anavyosema Nokoa Mkuu ambaye alituhumiwa na kuhukumiwa kwa kumruhusu nyoka kupita hadi chumbani mwa Bwana Tajiri, akisema kwamba sina uwezo wa kuizuia kudura, katika ukurasa wa 91. Wasemavyo wa malenga, muda na kudura hazina zisubirio. Ndivyo ambavyo wakati ulivyolazimisha kuja kwa vyama vingi, hata kama wakubwa walikuwa hawavitaki. Kwa hivyo nyoka, siasa za vyama vingi nakusudia hapa, hakuweza kuzuilika kuingia katika chumba cha Bwana Tajiri kwa maana ya nchini mwetu Zanzibar. Watawala na mawakala wao katika vyombo vya habari, vyombo vya dola, taasisi za kijamii na kwingineko hawakuwa na uwezo wa kuvizuia vyama vingi visirudi Tanzania, kwa kuwa hayo yalikuwa ni matakwa ya wakati. Lakini ikiwa walishindwa na hicho, kuna chingine ambacho waliweza kukifanya, nacho ni kuandaa mikakati na mbinu ya kuvizuia vyama vingi kuwaondoa wao madarakani. Na karamu ambazo naamini chaguzi, karamu za Magube na Varange, ndiyo ikawa njia ya wao kujihalalishia kuendelea kubakia madarakani, huku akiudanganya ulimwengu kuwa na wao wana demokrasia ya vyama vingi. Ndivyo karamu ilivyoandaliwa katika Jumba Maro. Bwana Tajiri akamtafuta shawishi mkuu kwa muandaaji wa mpishi wake na mpishi wake. Shawishi huyo akawa na jukumu moja tu, kwa upande mmoja kuhakikisha kwa watu wengi zaidi wenye haki ya kula karamu hiyo hawapati fursa, na kwa upande mwingine wale wasio na haki hiyo lakini ambao kula kwao kutakuwa kwa faida ya Bwana Tajiri wanaila kwa matonge na hata kufuta sinia mbili mbili kwa mtu mmoja. Kwa ufupi, shawishi mkuu alikuwa na dhima ya kuifuja karamu. Ndivyo ilivyo katika uhalisia kwamba katika kuandaa mazingira ya kuendelea kubakia madarakani, watawala waliwatafuta akina mashawishi wakuu na kuwafanya wawe na mamlaka ya kuandaa na kusimamia chaguzi ziitwazo za vyama vingi. Kwa maana nyingine ni kuwa watawala walijiundia mtandao utakaohakikisha uwepo wao madarakani dumu daima, hata pale umma, kwa maana ya watu wazima wa mji walivyo katika hadithi hii ya karamu, utakapokuwa umeshawakataa. Hiki ndicho kilichofanyika Zanzibar kwa mfano, ambapo mtandao madhubuti wa masheha, vyombo vya dola na tume ya uchaguzi huhakikisha kuwa Wazanzibari wengi wenye haki ya kupiga kura hawaandikishwi kuwa wapiga kura kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine wale wasiokuwa na sifa lakini ambao watatumiwa kukipigia kura chama tawala wanaandikishwa ikibidi hata zaidi ya mara moja. Unaweza ukarejea ripoti ya Temko na Reddit iliyoitwa The Politics of the PVR ya mwaka 2005 kuangalia namna ambavyo karamu huwa inapikwa Zanzibar. Katika mkasa wa karamu Jumba Maro kulikuwa na watoto wadogo, huku watu wazima wakitazama macho tu. Ndiyo mkasa wa kura za donge ambazo ziliambiwa wakati huo zilimchagua marehemu sasa Ali Juma Shamhuna, Mwenyezi Mungu amrahamu, na watu wasiotimia umri, huku wale waliokushatimia wakilia machozi. Mkasa wa watu wachache kula sahani mbili mbili za biriani huku wengine wakienda miayo kwa njaa, ndio mkasa wa upigaji kura zaidi ya mara moja katika maeneo kadhaa ya Zanzibar, huku zaidi ya Wazanzibari 13,000 wakati huo katika uchaguzi 2005 wakiwa wamepingwa na masheha kuwa wapiga kura. Unaweza kupitia ripoti ya National Democracy Institute NDI ya mwaka 2005 ya uchaguzi 2005 kuangalia namna ambavyo walizungumzia swala hili. Mkasa wa kina Ahmed kukataliwa kuingia kwenye chumba cha karamu kwa kuwa kadi zao zimeandikwa Ahmad ndio mkasa wa Wazanzibari walijikuta ama majina yao yameshapigiwa kura au wanaambiwa hawamo katika orodha ya wapiga kura katika siku yenyewe ya kupiga kura. Pia unaweza kuangalia makala za Christian Science Monitor ambao ziliandika kuhusu uchaguzi wa 2005. Kwa hivyo, kwa kila hali, karamu ya Jumba Maro inafanana sana na chaguzi zetu ziitwazo za kidemokrasia. Ni njia ya kina Bwana Tajiri kuutangazia ulimwengu kwamba eti na wao wana ukarimu wa kutosha wa kuwaalika watu kuja kula katika makasiri yao, lakini kumbe hawana uhodari huo kutoa na kujitolea kwa taka moyo, na moyo huo akina Bwana Tajiri, kwa maana watawala wetu, hawanao. Watawala wetu kama alivyo Bwana Tajiri huomba pesa za kugharamikia chaguzi kutoka kwa wafadhili, ati kuwapa fursa raia kuweka madarakani viongozi wa watakao, lakini kwa hakika hasa huwa ni kwa kujionyesha tu. Katika hali halisi na katika vimbi vya nafsi zao huwa wameshajiwekea kabisa kwamba hawataondoka madarakani kwa vyovyote vile, kama wanavyosema kwamba nchi haipatikani kwa kipande cha karatasi. Ikibidi hata kutumia mtutu wa bunduki, wataendelea kusalia pale walipo. Hufanya mbinu, visa na mikasa Alimradi tu utimu mradi wao. Ndiyo maana hunukuliwa wakisema kuwa mapanga na mashoka ya 964 bado yangalipo. Ya Zanzibar na ya Jumba Maro ni mama mmoja, baba mmoja. Asante.